E bwana, uko poa kabisa na kukumbusha tu ubwabwa wa msibani ni mtamu ukiwa sio mfiwa. Lakini pia Ambwene Cargo Dar es Salaam Tanzania, kwa usafirishaji wa mizigo kutoka kule bandarini mpaka sehemu fulani salama safet, basi tumia Ambwene Cargo, utakuwa umefaulu kwenye uwanja. Bila kusahau usiache kukomenti na kubonyeza alama ya kengele kwenye hiyo site ya YouTube. Nenda kule Town Easter, nenda katufollow, kila kitu kitakuwa fresh kabisa. Tuko kwenye game ya Bongo Gospel Flavor ambayo inahusisha watu wengi sana. Right now niko na ndugu zangu kabisa Asa Music pamoja na Mbogo wa Yesu wako hapa. Mike around me, naitwa Wizo behind MC with them. E bana, mambo vipi?
Bwana poa poa mzee.
Kama kaa.
Fresh yani.
Kwanza umekaa expensive. Huwa napenda kusema mimi sijawahi kutana na wewe hauko swags. Kila nikikutana na wewe uzingatiaji wa kodi umezingatiwa. Ni kama nitolee mfano, ni kama washikaji tu wa kawaida ambao wanaimba nyimbo hizi zingine. Kwa nini hujaweza kujitofautisha kati ya wewe na wao waimbaji wa Bongo Flava labda kwenye upande wa uvaaji?
Sisi kazi zetu huwa hatuzifanyi kimwili.
Yeah, okay.
Mara nyingi huwa tunafanya, yani sana sana tunafanya kiroho.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukakuta wewe unatumia macho haya ya nyama kunitazama, lakini Mungu yeye alinitazama kwa jicho la kiroho.
Hatari sana. Asa Music.
Naam, naam.
Vipi ndugu yangu?
Safi safi.
Game ya Injili inasemaje?
Tunamshukuru Mungu. Yeah.
Japo kuna vingi huwa vinakuwa vinakatisha tamaa.
Lakini tunasonga mbele kwa neema ya Mungu.
Kitu gani ambacho huwa unaamini zaidi kwenye mziki wa Injili?
Kwenye mziki wa Injili ninachoamini, Mungu anapotoa kipawa kwa mtu kwamba ukinani, cha kwanza inatakiwa anavyokupa nani kipawa, anataka utangaze Injili ili watu wabadilike.
Yeah.
Yeah. Kupitia Injili hiyo ambayo Bwana amekupa, mtu anaweza akatoka huko akaja huku ambako Mungu amekusudia.
Okay.
Ya, alafu pia kitu kingine Mungu anaweza akafanya hiyo hiyo njia ya huduma ya Injili ikawa ni kama mafanikio kwako. Ya, kwa sababu huwezi ukafanya Injili hauna pesa.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo namna fulani inakuwa
Ya, Mungu anaweza akapitia umo umo kupitia hiyo hiyo kazi ya Injili aliyokupa. Ya.
hatari sana. Umeanza kufanya mziki wa Injili mwaka gani?
Nimeanza 2018. Ya.
2010. Kwa hiyo ni miaka kadhaa hivi.
Miaka kadhaa hivi.
Okay. Nyimbo gani ambayo ya kwako ukisikia kweli unaonaga na kuvutia sana ile?
Ya, kuna nyimbo moja inaitwa Ndivyo Alivyo. Yani
Hivi ulikuwa ulivyofikiria inamaanisha nini?
Ndivyo Alivyo. Ndivyo Alivyo ni kama nimemaanisha kwamba mwanadamu unaweza ukawa unacheka naye, unakula naye, lakini nyuma ya pazia kuna mambo ambayo yeye kama yeye anakupangia. Anaweza kaa na fly, yani unaishi naye lakini kumbe magumu unayopitia yeye anafurahi. Ya, ndivyo alivyo.
Kumbe ndivyo alivyo. Of course. Ebana Mbogo wa Yesu, turudi kwako.
Yeah.
Ya, tuzungumzie tu ulianzaje kubadilisha mwelekeo wako, kwa sababu historia yako inaonekana ni ngumu kidogo. Ni mtu ambaye haukustahili kabisa kuwepo hapo ulipo. Ilikuwaje ukaingia kwenye masuala ya wokovu?
Siku zote mimi nasemaga mi sikuokoka. Mi sikuokoka, ni Mungu mwenyewe tu ndo aliniokoa.
Ilikuwaje sasa?
Kwa hiyo unakuta mara nyingi huwa nakosaga sana tafsiri ya kuiweka hapa katikati, kwa sababu mimi naamini Mungu anawajua watu wake.
Okay.
Anawajua watu wake toka upo tumboni, toka hujazaliwa tu anajua huyu ni wangu, huyu sio wangu. Kwa hiyo anakuacha tu upite namna gani vipi kwa ajili tu ya kutengeneza story, lakini muda ukifika hivyo tu.
Kubwa kuliko ni kwamba kwenye Overtime we want to talk kuhusu hii albamu yako ya ngoma kadhaa ambayo upo nayo location. Nyimbo gani ambayo inakuvutia zaidi?
Nyimbo mimi nazipenda nyimbo zote kwa sababu mimi ninachokipenda ni vibe, na nyimbo zote nilizoziimba mimi waga miondoko yangu mimi sipendagi kupoa, unajua.
Okay.
Ni kweli tunafanya kiroho, lakini mimi sio wa kusizi sana. Mimi ni mtu ambaye napendaga vibe. Yaani ninapokuwa naimba nataka nione kabisa watu wanaitika. Kwa hiyo unakuta nyimbo zangu mimi za mtindo huo, lakini naipenda sana Kuna nyimbo moja inaitwa Yesu Safi.
Yesu Safi.
Yeah.
Ah, okay. Hiyo umefanya na nani au ni main alone?
Hapana, hiyo hapo ndani ndo unamkuta Asa Music.
Asa Music.
Mbogo wa Yesu featuring Asa Music. Yeah.
Link yenu iko poa zaidi.
Upande wa digital platform tupo huko, lakini ni kama hatujaachia rasmi kwa sababu yani unajua tumefanya kazi ni mwanzo, lakini tumeifanya kazi kwa ukubwa zaidi.
Yeah, of
Kwa unakuta kila kitu kinaenda kwa ukubwa zaidi. So issue tu unaenda tu YouTube afu hamna unachokifanya na nini vitu kama hivyo. Kwa tunataka twende zaidi vibe.
Kwenye hilo hilo li album likubwa sana hilo.
Yeah.
Kuna sauti zilisikika za mshikaji fulani anafanya bongo flavor kabisa. Anaitwa Agara People. Ile haikuleta issue fulani kwenye upande wa kanisani?
Bwana, hiyo issue kiukweli ilinisumbua sana. Ilinisumbua sana kwa sababu kutokana na uelewa yani na mazingira tuliyokuwa nayo, iliniweka kwenye wakati mgumu sana. Unajua kweli mimi nimefanya kazi na mshikaji, lakini sio kwa malengo aliyotazama wao hapa.
Yeah, okay.
Mimi niliangalia mbele, nini nakipata kwa huyu mtu, nini nafanya. Yani hivyo nikafanya.
Okay. Kusudi lako kabisa ilikuwa ni nini?
Kusudi la kufanya mimi na yule bwana ilikuwa hivi. Unajua mimi sio mwanamuziki. Mimi nafanya injili.
Okay.
Kwa hiyo injili sisi tumeagizwa na Yesu. Unajua unapoingia Yesu yeye anasema injili na ikahubiriwa kwa watu wote. Sasa ukianza kuleta kuweka matabaka utakuwa unafeli. Yaani kwa sisi tutaona huyu mtu yuko poa kwa sababu hafanyi na fulani anafanya na fulani. Lakini kwa Yesu ile ni X, yani ushapunguzwa. Ushapunguzwa sababu injili kahubiriwa kwa watu wote. Sasa sisi wewe Shebi ya Agara People si tunamtaka. Vile vile alipo tunamtaka, na vile vile alipo cha msingi tu ninapomuita mimi afate protocol.
Protocol sasa.
Kwa issue kama hiyo.
Okay.